Zoeshe watoto wetu wanachokiona katika simu au katika TV au katika simu za mkononi. Kuuliza maswali. Wanachokiona, wamejifunza nini? Kwanza kujua wanajifundisha nini ili kurekebisha mtazamo wao. Yote inaingia katika sex education. Jingine lazima tuwafundishe maeneo ambayo ni private. Wameshanyanyukia sasa, wameshaanza shule ya msingi miaka 7, 8, unamfundisha kabisa kijana wako wa kiume, sawa, maeneo ambayo ni ya kwake mwenyewe, haruhusiwi mtu mwingine yote kuyagusa. Na tuwafundishe watoto wetu hata kujisafisha wenyewe. Ifika sehemu wajisafishe wenyewe sehemu zao ili wamiliki miili yao, kuliko kwa mtoto anasafishwa tu, anakuwa anaendelea kusafishwa tu, akijisaidia anasafishwa tu, ile mwili wake unakuwa kama hata akishikwa na mtu mwingine haisi tofauti. Lakini uanze kuwafundisha katika hali kama hii. Na mpaka wanasema mpaka wanapokuwa watu wachanga, unapokuwa unawabadilisha kama ni Pampers, Nepi au nini, sawa, yani mbadilishe private. Wamama wana tabia, hata watu wamekaa sebuleni wengi wanazungumza, mtoto kajisaidia, basi pale pale anatengwa tu juu ya kochi pale, Pampers zinatolewa, leta nyingine, leta sijui nini, leta tumsafishe mbele za watu, anageuzwa hivi, anageuzwa mguu unapandishwa juu, anasafishwa chini. Hiyo sio sawa sawa kabisa. Yani masuala haya ni masuala ya private. Hata kama ni mtoto mdogo, mpeleke chumbani, kama una chumba kingine, mfanyie huduma zote kule, atoke ameshavalishwa, umemleta nje. Sawa, wewe unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho unapandikiza haya kwa mtoto wako kuanzia akiwa mdogo. Sio kuonyesha sehemu zake kila mtu anaziona. Hiyo sex education katika Uislamu hairuhusiwi taratibu kama huo. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wanapokuwa wameshaanza kuinukia sehemu ambazo mtu hatakiwi kuzigusa. Akigusa zile sehemu lazima aripoti nyumbani. Kwa hiyo atakwambia, mama, mama, mwalimu leo kanigusa hapa. Ilikuwaje? Sasa sijui, kapeleka tu mkono. Tayari taarifa umezipata, umeshamjua mbaya ni nani, unaanza kuchukua hatua za kumlinda mtoto wako. Mtoto fulani ameifanya hivi. Mtoto gani? Unachunguza, unaangalia umri wake, ametokea katika sehemu gani, unaweza kumripoti mapema shuleni ya wapi na ukamtahadharisha mtoto wako. Lakini bila kumpa kumiliki mwili wake, ataona ni kitu cha kawaida, ataguswa sehemu nyeti na nini, wala hatasema. Na kama wewe ndio ulisema ni mama mkali, ina maana hata mkosoaji na makosa yote unamrundikia mtoto wako, alikugusaje bila yeye mwenyewe kujipeleka? Tokea wapi tena hii? Hawezi kukwambia. Kwa hiyo ni lazima tuwafundishe watoto wetu private parts, muhimu sana.